Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Ninayo furaha nyingine kukukaribisha katika kipindi hiki cha habari njema katika siku hii ya leo. Najisikia furaha kabisa kwa sababu ni usiku na ni matumaini yangu Mungu amekulinda vizuri tangu asubuhi hata sasa. Nataka nikukaribishe sana kwa furaha, maana Mungu anapotupa nafasi ya kusikia neno lake kuna faida. Mungu anapotufundisha ni ili tupate faida, sio hasara. Mungu hasemi na mtu ili kumwangamiza. Mungu anaposema na mtu, nia yake kubwa au kusudi lake kubwa ni kumpa amani, kumpa furaha na hatimaye kurithi kabisa uzima wa milele. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi hiki. Usiku wa leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi, ule mlango wa 51 na mstari kuanzia wa 10 hadi wa 12. Tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi mlango wa 51 na ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Naomba nisome katika jina la Yesu. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Naomba nirudie. Huyu mtunga Zaburi anasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Naomba nisome pia kitabu cha Yeremia mlango wa 18. Kitabu cha Yeremia mlango wa 18, mistari michache pale naenda kusoma. Kitabu cha Yeremia mlango wa 18 mstari wa 5 hadi ule wa 11. Ndipo neno la Bwana likamjia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasiitii sheria yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na iache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Naomba nirudie mstari wa 11 katika hii Yeremia 18 mstari wa 11. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, rudini sasa, kila mmoja na iache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Tuombe. Baba Mtakatifu, mfalme wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye ni Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, ninakubariki sana usiku wa leo, siku ya Jumanne. Ninasema asante kwa ulinzi wako mkuu, asante kututetea kutwa nzima ya leo, na asante kutupa nafasi nzuri usiku wa leo kusikiliza neno lako kupitia Sibuka TV katika kipindi hiki cha habari njema. Baba, naomba useme nasi, uzungumze nasi, uongee na kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu ambaye unasema atatufundisha na kutukumbusha yote ambayo Bwana ulipenda tuyaelewe, naomba achukue nafasi yake, atuelekeze, atufundishe, ili kupitia neno lako tukawe watoto wako wakamilifu na hatimaye mwisho wetu tukaurithi ufalme wako. Asante, ubarikiwe na uinuliwe katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, somo letu usiku wa leo nimelipa kichwa kinachosema omba kutengenezwa upya na Bwana. Omba kutengenezwa upya na Bwana. Katika neno la Mungu ambalo nimelisoma kwako usiku wa leo kutoka kitabu cha Zaburi mlango wa 51 mstari wa 10 mpaka wa 12. Huyu mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Daudi anazungumza juu ya toba, ana maombi, anaomba ombi lake mbele za Mungu, ambalo kusema kwamba kwa kweli ombi lake ni toba, ni toba mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Mtunga Zaburi anasema unirudishie. Ina maana kuna kitu kimepotea. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu hiki cha Zaburi katika mstari wa 51 ni maombi ya Daudi. Anaomba kutengenezwa upya na Bwana. Anaomba Mungu amuumbie moyo mpya. Tena anasema uniumbie moyo safi na uifanye upya roho iliyotulia. Haya maneno anayoyasema Daudi, anayoyatamka ni maneno ya kuomba kutengenezwa upya maisha yake ya kiroho. Anaomba kurejezewa upya furaha ya wokovu. Anasema unirejezee furaha ya wokovu wako, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengeneze kwa moyo, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Anaomba Daudi. Haya ni maombi. Kwani Daudi anaomba maneno haya? Amejitambua, amejielewa kwamba pamekuwa na uharibifu katika maisha yake ya kiroho, pamekuwa na kuzama katika maisha yake ya kiroho. Daudi anajitambua amezama mbele za Mungu. Na hii Zaburi aliandika baada ya anguko lake na mke wa Uria Mhiti, Bathsheba, alipoanguka naye katika dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 11, Biblia inasema mwanzoni mwa mwaka ilikuwa ni kawaida wafalme Waisraeli kwenda vitani kupambana na maadui zao. Lakini mwaka huo Daudi yeye hakwenda, aliwatuma majemedari wake kwenda vitani. Yeye akakaa nyumbani. Na alipokaa nyumbani, wakati watumishi wa Mungu, wanajeshi wake wameenda vitani kupigana vita chini ya jemedari wake Abuneri na wenzake kwenda kupigana vita, Daudi yeye hakwenda kupigana vita, alibaki nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakwenda kupigana vita na akatoa nafasi kwa Ibilisi kumweza au kumuingia. Mungu atusaidie sana. Labda tuangalie kidogo hapo ili ninapoeleza maneno haya yaweze kutusaidia. Samueli wa pili ule mlango wa 11 tutaenda kusoma hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tutaenda kusoma hapo kidogo. Samueli wa pili mlango wa 11. Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mstari wa pili, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, na yule mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu nisikilize. Daudi anaposema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirejezee, unirudishie furaha ya wokovu wangu, na unitegemeze kwa roho ya wepesi. Daudi anaposema maneno haya, anayasema akiwa amejitambua kuzama kwake kiroho, akiwa amejitambua ya kwamba ameharibikiwa, hana mahusiano tena na Mungu, hana ushirika mwema tena na Mungu, hana furaha tena na Mungu wake na rafiki yake. Daudi ambaye Mungu alimsifia mahala fulani anasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Daudi sasa anaona ameharibikiwa, hana ushirika mwema tena na Mungu. Yule Daudi ambaye alimshuhudia Sauli akimwambia, usiogope, mimi mtumishi wako nitaenda kupambana na huyu Mfilisti. Wakati Sauli anamwambia uwezi, wewe ni kijana, Daudi anamwambia nisikilize mfalme, mtumwa wako alikuwa anachunga kondoo wa baba yake, simba akatokea kutaka kuwachukua kondoo. Alipomkamata mwana kondoo na alimrukia nikamuua. Alafu akatokea tena dubu, naye nikamshughulikia hivyo hivyo kama nilivyomshughulikia simba. Daudi akamwambia Sauli, huyo Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba pamoja na makucha ya dubu, huyo Mungu ataniokoa na mikono ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Mungu aliyeniokoa. Kwa hiyo Wakati Daudi anazungumza hii Zaburi, tayari Daudi alikuwa hana ujasiri tena. Aliona furaha ya wokovu moyoni mwake. Aliona maisha yake, mahusiano yake na Mungu hayapo. Kwa hiyo Nabii Nathan alipompelekea ujumbe baada ya Daudi kufanya dhambi hii, kama nilivyosema, maana tumesoma hapo mwanzoni mwa mwaka, wafalme walikuwa wanatoka, wafalme wa Israeli walikuwa wanatoka kwenda kufanya vita na maadui zao. Daudi akampeleka Yoabu. Unisamee pale mwanzoni nilisema Abneri, hapana, kwa Abneri. Jemedari wa majeshi ya Daudi alikuwa anaitwa Yoabu. Abneri alikuwa jemedari wa jeshi la Sauli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Daudi akampeleka Yoabu na wanajeshi wake kupigana vita. Yeye akabaki nyumbani, kitu ambacho ni kosa kubwa kwake kama kiongozi. Maana ilikuwa ni kawaida wafalme watoke kwenda kupigana vita wakiongoza majeshi yao. Sasa Daudi yeye siku hiyo, wakati huo yeye akawa mzito, akawa mzembe, akawa mvivu, akabaki nyumbani. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Katika kitabu cha Efeso ule mlango wa 4 mstari 1 wa 30, wala msimpe ibilisi nafasi. Daudi akafanya huo upuzi, akatoa nafasi. Alipotoa nafasi, Biblia inasema ikawa jioni Daudi anatembea tembea katika jumba lake la kifalme. Akawa juu anatembea tembea. Kwa bahati mbaya alipotupa macho, najua siku zote ukiwa mzembe shetani anapata nafasi. Sasa Daudi kwa sababu alitoa nafasi kwa ibilisi, tendo la kutokwenda vitani, wapendwa, ulikuwa ni mlango wa shetani kumuonea Daudi au kumshambulia Daudi, na kweli akafaulu. Biblia inasema Daudi akawa anatembea tembea katika jumba lake la kifalme, akamwona mwanamke mmoja anaoga, na alipomtazama yule mwanamke alikuwa ni mzuri wa umbo, kuanzia sura yake, umbile lake. Kwa hiyo Daudi akamwangalia sana yule mwanamke wakati anaoga. Ni mambo ya ajabu sana, na unapotafakari unaweza ukatambua yule Uria Mhiti, mume wa yule mwanamke anaitwa Bathsheba, alikuwa ni mtu wa kawaida tu, mwanajeshi wa cheo cha chini. Kama mke wake aliweza kuoga kwenye bafu ambalo mtu yeyote angechungulia kutoka kwa juu akaona, manake walikuwa ni watu maskini. Mungu atusaidie sana. Daudi akamwona yule mwanamke, akampenda, akamtamani. Biblia inasema akatuma ujumbe kwa yule mwanamke kuulizia. Kwanza akatuma ujumbe kuulizia yule mwanamke wa ile mji, anaitwa nani? Akaambiwa anaitwa Bathsheba, tena ni mke wa askari wako Uria Mhiti. Basi Daudi akapeleka tena ujumbe akasema, mwiteni, mwambieni ninamhitaji, nina ujumbe wake maalum. Yule mama aliposikia anaitwa na mfalme, yamkini alienda akiwa amevaa vizuri, hana wasiwasi, akafikiri labda kuna taarifa juu ya mumewe ambaye ameenda vitani. Mungu atusaidie sana. Kumbe Daudi ana mahesabu mabaya, roho chafu ya uzinzi imemvaa, roho mbaya ya tamaa ya mwili imemvaa. Akasema na yule mama, na yule mama kwa ujinga akaridhia ombi la Daudi. Biblia inasema wakaanguka naye dhambini. Baadaye yule mama alirudi kwake. Baada ya kurudi kwake siku kadhaa, mama yule akajisikia haoni siku zake, maana mumewe hajarudi, yuko vitani. Akapeleka taarifa kwa Daudi mfalme, nina ujauzito wako. Mfalme akapiga mahesabu akaona ataaibika, afanye nini? Akapeleka ujumbe kule vitani, akamwambia Yoabu, naomba umwambie Uria ninamhitaji huko nyumbani. Uria Mhiti mtumishi wa Mungu akarudi nyumbani. Aliporudi mfalme akampokea, anashangaa, wanaongea, wanazungumza, wanakula, wananini. Mwishowe Daudi akampa vitu mapochopocho yule Uria ili aende avipeleke nyumbani kwake. Kinachostaajabisha, Uria alikuwa ni mcha Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa ni mcha Mungu Uria, Akaona hii si sawa, siwezi mimi kwenda nyumbani kwangu nikakae na mke wangu wakati jeshi la Bwana, watumishi wa Mungu, Yoabu na wengine wako vitani. Biblia inasema Uria hakwenda, alibaki pale kwa Daudi. Daudi hakujua, Uria hakubaki, hakwenda nyumbani kwake. Mfalme akatoa taarifa, yeye unajua Uria hakwenda nyumbani kwake. Sasa alichofanya Daudi, alimrudisha Uria vitani na akampa ujumbe Yoabu, tena kupitia Uria mwenyewe, kwamba amweke mbele pale palipo na sehemu ambapo kuna vita imepamba vita kali, ampeleke mbele, amweke mbele, akijua akiwekwa pale, hata kama Yoabu anapiganisha vita vizuri, yamkini maadui nao watapiga wawili watatu. Kwa hiyo kama watapiga wawili watatu, Uria atakuwa mmojawapo. Biblia inasema Yoabu akafanya kama Daudi alivyomwagiza. Yule mtu wa Mungu Uria Mhiti, bila sababu yoyote akafa. Na alipokufa Daudi akajichukulia mke wake. Sasa alipojichukulia mke wake, Mungu aonaye sirini. Bwana Yesu atusaidie. Najua macho ya Bwana yako kila mahala, yakimtafuta, yakimtazama mbaya na mwema. Kwa hiyo wakati Daudi anafanya mambo haya yote mabaya, yeye alijua watu hawamwoni, Yoabu hawezi kujua, wasaidizi wake hawezi kujua. Akasahau ya kwamba yupo Muumba wa mbingu na nchi, yeye ambaye giza na nuru ni sawasawa, yeye ambaye hata ukishuka kuzimu yeye yuko, ukienda baharini yeye yupo, ukienda Tanga kutoka Dar es Salaam yeye yupo, ukienda Zanzibar, ukienda Morogoro, ukienda Mwanza kutoka Dodoma, unasema kwamba huku nimefika, mchungaji wangu anioni, mke wangu anioni, yeye yupo. Kweli wanaweza wasikuone wale, lakini Mungu anakuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akauona uovu wote wa Daudi, akauona, akautazama. Baada ya Daudi kumchukua mke wa Uria, akawa naye ndani, amemoa sasa, maana Uria amekufa vitani. Mungu akamtuma nabii wake Nathan, kaenda kwa Daudi. Ukisoma ule mlango wa 12 wa Samueli wa pili utakuta maneno haya. Kwa ajili ya muda sina haja ya kusoma, lakini kifupi ni kwamba Nathan alienda kwa Daudi akamwambia Daudi kwamba kulikuwa na mtu mmoja maskini ambaye alikuwa na mwana kondoo mmoja, na yule mwana kondoo alimlea kama binti yake. Wakati mwingine alilala na yule mwana kondoo. Siku moja mtu mmoja tajiri jirani yake akapata wageni. Huyu tajiri alikuwa na kondoo wengi, lakini akaamua kwenda kumnyang'anya yule maskini yule mwana kondoo. Akaja akamwandalia mgeni wake aliyekuja, akaja kuandalia wageni wake waliokuja kumtembelea. Nabii Nathan akamuuliza Daudi, waonaje huyo mtu angefanyiwa nini? Daudi alikasirika sana, akasema huyo mtu anastahili adhabu kali, anastahili kuuawa. Nabii Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe Daudi, umemnyang'anya Uria mke wake, japo Mungu alikupa wake wa adui yako Sauli, alikupa vitu vingi, na kama visingetosha Bwana angekuongezea. Kwani umefanya dhambi hii machoni pangu? Pale pale Daudi akasema, nimefanya dhambi mbele za Bwana. Nathan akamwambia Daudi, utakufa, utasamehewa, japo utapata adhabu hivi na hivi. Huyo mwanamke atakapozaa mtoto, mtoto hataishi. Na pia kwa kutenda haya umempa adui wa Mungu nafasi, umewapa adui zako nafasi kufanya mambo ambayo yasingestahili kufanya. Mungu akamwambia Daudi, hata wake zako na nani watachukuliwa hivyo hivyo, kwa sababu ulifanya jambo hili kwa siri, lakini mimi nitafanya jambo mchana mchana na Israeli wote watajua. Sasa baada ya hilo tukio la Daudi kuambiwa maneno mazito hayo, ndipo Daudi kama utasoma Samueli wa pili ule mlango wa pili, Wa 12 samani, Daudi aliweza kujua dhambi yake, akasema nimefanya dhambi machoni pa Bwana. Labda tu nisome huo mstari mmoja kwa ajili ya kukusaidia. Samueli wa pili 12, nisome tu mstari wa 7. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mkeo. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele za jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya Yuda. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hutakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapoangalia maneno haya, ndipo sasa unakuja kuona kwenye Zaburi huku, Zaburi hii 51, ambayo kwa vyovyote vile utakubaliana na mimi kwamba Daudi aliandika baada ya anguko lake hili, baada ya kuanguka dhambini na mke wa Uria Mhiti, lakini kama vile haitoshi akamua Uria kwa hila kupitia vita ambayo ilikuwepo kati ya wana wa Israeli na wana wa Amon, akamua. Na alipomuua yeye, kwa sababu alikuwa ni mfalme, akajiona yuko huru. Sasa alijiona yeye mwenyewe binafsi yuko huru, lakini kumbe alikuwa amejitia kitanzi. Mungu alikuwa anamuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, mtu afanyaye uzinzi na mwanamke afanya kitu kitakachomwangamiza kabisa. Atajiletea kitu kitakachomvunjia heshima. Katika ile Mithali ule mlango wa 6, naomba nikusomee maneno haya. Tendo ambalo Daudi alilifanya, mpendwa msikilizaji unayenitazama, lilikuwa ni tendo la kujiangamiza, ni tendo la aibu. Lakini kwa sababu ya toba, rehema ya Mungu inakuwepo, japo pia rehema ile iliambatana na adhabu, kwamba kwa jambo hili umempa adui nafasi katika nyumba yako, upango utapita, dhambi hii utaishuhudia kwa watoto wako. Ndivyo Mungu alivyomwambia Daudi. Hebu nikusomee katika kitabu cha Mithali mlango wa 6, mtu anapofanya dhambi ya uzinzi matokeo yake ni yapi? Mithali 6:32, Biblia inasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Hebu sikiliza, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Ndivyo ilivyofanyika kwa Daudi. Alijivunjia heshima kama mfalme, Israeli yote ilijua. Lakini ashukuriwe Mungu, Daudi alikuwa na roho ya toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na roho ya toba. Daudi hakuona aibu. Daudi alijua mahusiano yake na Mungu aliyempa ufalme, Mungu aliyemchagua katikati ya wana wa Israeli wote, katikati ya wana wa baba yake Yese.
Yeye alikuwa anachunga kondoo, Mungu akamchukua kule, anasema ulikuwa unachunga kondoo, nikakuchukua, nikakufanya kuwa mfalme, nikakuketisha na wafalme. Daudi akaona potelea mbali, kwa sababu Bwana ameniona na moyoni mwangu hakuna amani, furaha ya wokovu haipo tena, ujasiri haupo tena. Ndio tunaona Daudi anaomba katika hiyo Zaburi ya 51 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Hayo ni maneno machache ambayo nimeyasema. Daudi anasema, Ee Mungu uniumbie moyo safi. Ee Mungu uniumbie moyo safi. Daudi anasema maneno haya, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala usiniondolee roho yako mtakatifu. Unirudishie furaha yangu ya wokovu, unirudishie furaha ya wokovu wangu. Maana sasa hakuwa na wokovu. Nataka nikwambie, unapotenda dhambi, unapoenda kinyume na neno la Mungu, unapofuata tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, unaporudi nyuma na kumkosea Mungu, nataka nikwambie, lazima furaha ya wokovu utoweka, lazima ujasiri utoweka. Na unapokuwa hujachukua hatua haraka kutengeneza kwa bidii zote, hata Roho Mtakatifu anakuacha. Unaweza ukakumbuka habari za Samson alivyomkosea Mungu, alivyosema siri ya nguvu zake kwamba sijakatwa nywele tangu kuzaliwa kwangu, mimi ni mnadhiri wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unakumbuka alipokosa, alipocheza cheza na Delila, Samson akanyolewa nywele, nguvu za Mungu zilitoweka. Ndivyo ambavyo Daudi naye Mungu alimwacha, furaha ya wokovu wake ilitoweka. Moyoni mwake alijisikia vibaya, alijisikia hukumu, maana ndani ya moyo ziko chemichemi za uzima. Daudi hakuona chemichemi za uzima tena, roho yake iliharibika. Ndio maana anasema, Ee Mungu niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, wala usiniondolee roho yako mtakatifu. Unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa wepesi. Kwa hiyo Daudi anaposema Zaburi hii ya 51 ni kwamba anaonyesha kukubali kutengenezwa upya na Mungu. Nataka nikuambie ndugu yangu, ushirika wako na Mungu unapoharibika, mahusiano yako na Mungu yanapoharibika, roho ya maombi inapoharibika, inapoondoka, hamu ya kusoma neno la Mungu, hamu ya maisha ya kiroho inapotoweka, utamani tena kufanya kwenda ibadani, utamani tena kusoma neno la Mungu, utamani tena kuomba kama ulivyokuwa unaomba, huwa ni ushahidi ya kwamba uharibifu umeingia maishani mwako. Kwa hiyo ni lazima uombe kutengenezwa upya na Mungu. Mungu ndiye anayeweza kumtengeneza mtu upya. Kwa hiyo tunaona Daudi anachukua hatua ya kuomba. Anaposema, Ee Mungu niumbie moyo safi, uifanye upya, uifanye upya, manake roho yake imeharibika, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Hakuwa na utulivu tena rohoni mwake. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, dhambi huleta uharibifu ndani ya maisha ya mtu. Dhambi inaua. Dhambi inamtenga mtu na uso wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Daudi kama mtumishi wa Mungu, yeye tunamshukuru Mungu sana, alikuwa na roho ya toba, pamoja na kuitwa, pamoja na kuwa mfalme, pamoja na kuwa mtu mkubwa, alimwambia Nathani, nimefanya dhambi machoni pa Mungu. Lile neno la kwamba huo ukiri wa kusema kwamba nimefanya dhambi machoni pa Mungu ilikuwa ni neno la kutosha la Mungu kumwachilia. Unajua Mungu analitazama neno lake na kulitimiza. Katika kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13 Biblia inasema, Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya pia 1:18-20, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama mkikubali na kutii, Mungu anasema mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Daudi alielewa maneno haya, ndio maana sasa anaomba kutengenezwa upya na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo letu leo ni kwamba omba au kubali kutengenezwa upya na Mungu. Matengenezo siku zote yanakuja baada ya uharibifu. Wewe nisikiliza, unanielewa vizuri. Kwa mfano, unaweza ukaamua unapeleka TV yako kutengenezwa. Huwezi kupeleka TV kutengenezwa kwa fundi kama iko nzima. Huwezi kufanya service ya gari kama muda wake wa kufanyiwa service haujafika. Au maana yake unaposema service ya gari, maana yake kuna uharibifu. Gari ikienda kilomita 3000, magari ya kawaida kawaida oil inakuwa imeharibika, inatakiwa iende kamwagwe. Kwa hiyo unaenda kwenye matengenezo, hata kama unasema unaenda kwenye service, lakini matengenezo lazima utatoa filter na vitu vingine ambavyo vimepitwa na wakati, ili hichi kitu kiwe kipya. Maisha ya wokovu ndivyo yalivyo. Unapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kwamba unaruhusu uharibifu katika maisha yako. Kule katika kitabu cha Yeremia tumeona Mungu alimwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alipoenda kule Yeremia alimtazama mfinyanzi. Kwa bahati aliona mfinyanzi ana udongo ameshika mkononi mwake. Katika ule udongo alioshika, ghafla huyo mfinyanzi yamkini alikuwa anatengeneza mtungi, akaona katika kutengeneza kwake akaona ule udongo unaanguka, akachukua akaufinyanga upya, akautengeneza upya, ile sura ya mtungi ambayo ilikuwa imepotea ikarejea. Bwana Yesu atusaidie sana. Napoongea leo ndugu yangu msikilizaji, wewe ndiye ambaye unajifahamu maisha yako, unajua mwenendo wako, unajua maombi yako, unajua imani yako, unajua ujasiri wako. Hebu siku wa leo kumbuka mwanzo wa wokovu wako. Kumbuka ulivyokuwa unaomba kwa bidii. Yamkini una miaka miwili mitatu katika wokovu. Je, unavyoomba leo ndivyo ulivyokuwa unaomba mwanzoni? Yamkini wewe ni mtumishi mwenzangu, labda ni mwaka wa 10 katika huduma au mwaka wa 5. Ulivyoanza ulikuwa na bidii sana, lakini sasa huendelei vizuri. Kwa nini? Kuna uharibifu umeingia. Ni lazima uombe kutengenezwa upya na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pia ni kiongozi labda wa nchi, kiongozi wa taifa letu, labda katika mkoa au wilaya, au ni katibu tarafa, katibu kata. Ulivyokuwa unafanya kazi, ulipopewa hiyo nafasi mwanzoni, uliwahudumia sana wananchi vizuri, ulikuwa mwepesi kusikiliza shida zao, uliamua kwa haki. Lakini sasa ni miaka 10 uko kwenye hiyo nafasi, umehama kutoka mahala kwenda mahala, utendaji wako sio mzuri tena. Labda ni mheshimiwa waziri au ni mbunge au nafasi yoyote uliyopewa katika jamii, katika taifa letu. Hebu kumbuka unavyowahudumia wananchi. Je, unawahudumia sawa sawa? Yamkini umebadili, utendi tena haki. Labda wewe ni mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu au ni wakili wa kujitegemea na kadhalika na kadhalika. Mwanzo wa kazi yako ulikuwa unafanya vizuri, lakini sasa hufanyi tena vizuri. Ili kufanya inavyotakiwa sawa sawa na taaluma yako. Ukitaka kumsaidia mtu, wakati mwingine unaomba hata rushwa upande wa pili kwamba wewe ukinipa hivi na hivi mimi nitabadilisha. Ni uharibifu umeingia. Lakini ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mcha Mungu, unaposikia maneno haya ninayoyahubiri au unaposikia maneno ya Mungu mahala popote yanapohubiriwa kwa usahihi, ukajigundua kwamba hutendi haki, maana yake una uharibifu katika kazi yako. Usiku wa leo somo tunasema ya kwamba omba au kubali kutengenezwa upya na Mungu. Bado hujachelewa. Mungu anaweza kubadilisha hiyo tabia ambayo umekuwa nayo. Unajua dhambi ikiingia maishani, mwenye uwezo wa kuitoa ni Mungu tu. Binafsi yako huwezi. Unahitaji kuombewa sala ya toba, unahitaji kuelekezwa na mtu mwingine mtakatifu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyeokoka. Unaweza kumwona ili akuongoze sala ya toba, akuombee. Kwa njia tunasema ni Mungu anakuwa kwenye matengenezo ya roho yako, nafsi yako na maisha yako kwa ujumla. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi anapochukua hatua hii, maana yake anaomba msamaha mbele za Mungu juu ya dhambi aliyoifanya. Anatubu na kuomba kuumbwa upya. Anasema, E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo anaomba kuumbwa upya, kutengenezwa upya moyo wake na roho yake mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mpaka amechukua hatua hii, Daudi mpaka anaomba kutengenezwa upya roho yake, kuumbiwa upya moyo wake. Tendo hili linakuja baada ya Daudi kutambua dhambi yake. Hebu tusome katika kitabu cha hiyo Zaburi mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuone Daudi anatambua dhambi yake. Huwezi kukubali kutengenezwa upya usipotambua dhambi yako. Kwa hiyo ili Mungu akutengeneze upya, jambo la kwanza lazima uitambue dhambi yako, uikiri dhambi yako na ukubali kutubu na kuacha, ndipo matengenezo yanaweza kufanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika kitabu hiki cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Daudi anasema maneno haya: Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Hii ni hatua ya hali ya juu aliyoichukua Daudi, na ameichukua kwa maana ya kwamba ametambua kosa lake, ametambua dhambi yake. Na mimi ninapoongea na wewe usiku wa leo, huwezi kutengenezwa upya na Bwana, huwezi kubadilishwa ukawa mwema tena, mwaminifu, mcha Mungu wa kweli, usipoitambua dhambi yako, usipoikiri dhambi yako na kutubu na kuamua kuiacha. Hapa Daudi anatambua, anasema uyafute makosa yangu. Mstari wa pili anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu, unitakase dhambi yangu. Ametambua. Mpendwa mwenzangu, huwezi kutengenezwa upya na Mungu usipoitambua dhambi yako, usipoifahamu dhambi yako, ukaikiri dhambi yako, ukaitubu dhambi yako na kuiacha dhambi yako, matengenezo hayawezi yakafanyika. Kwa hiyo Daudi anaposema uniumbie moyo safi, maana yake amejitambua hayuko safi. Uifanye upya roho iliyotulia, maana yake hana utulivu moyoni, maisha yako salama, ushirika wake na Mungu haupo. Anasema unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa wepesi. Hakuwa na furaha tena. Kwa hiyo anakubali, anaomba kutengenezwa upya na Mungu kwa sababu ameharibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapoendelea kujifunza somo hili, nataka nikuambie kwamba ili Mungu akuumbe upya ni lazima utambue dhambi yako. Ili Mungu akuumbe upya, aumbe upya roho yako, moyo wako, ni lazima utambue dhambi yako. Ni lazima ukiri dhambi yako, utubu na kuiacha. Tumeona dhambi za Daudi. Kutokwenda vitani ilikuwa ni dhambi. Ukiwa mzembe kwenye kazi ya Mungu ni dhambi.
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule aifanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu. Tunaona Herode anaanguka dhambini kwa sababu ya upuzi wa kutokwenda vitani. Unapoacha kuomba, unapoacha kusoma neno la Mungu, unampa shetani nafasi ya kukuchezea. Unaingiza mguu mmoja, yaani ukimruhusu shetani kuingiza mguu mmoja, yeye anaingiza miguu yote, anakuja mzima mzima. Na Biblia haijakosea, anasema mwivi haji ila achinje na kuharibu na kuangamiza. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni Yohana 10:10. Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunapoongea hivi, nataka nikuambie msamaha umejaa tele kwa Yesu. Msamaha bado upo tele kwako ukihitaji. Yesu amenyosha mikono yake, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Daudi anaomba maombi haya, anaomba kutengenezwa upya na Bwana, moyo wake, roho yake, maisha yake, anaomba kutengenezwa upya na Mungu baada ya kujitambua. Usiku wa leo jitambue maisha yako yakoje, mahusiano yako na Mungu yakoje, mahusiano yako na majirani zako yakoje, ushirika wako na Mungu ukoje, ibada zako zikoje, utoaji wako ukoje? Vipi unapoenda kazini kwako, katika utendaji wako wa kazi huko ofisini uliko, je, hiyo kazi unayoifanya unafanya vizuri? Kwa maana ya kwamba unaendeleza hata katika kazi yako unaendeleza mahusiano mazuri na Mungu wako? Maana unapoacha kutenda haki kwa taifa, unapopokea rushwa, unapofanya mambo ya aibu, wakati mwingine unatafuta kazi, au wewe ni manager, ni mkurugenzi, ni mkuu katika kitengo fulani, labda unahusika na ajira. Wakati mwingine mabinti zetu au wamama wanatafuta kazi, wanakuja na vyeti vyao, wana sifa za kutosha. Wewe muhusika ambaye una maamuzi ya mwisho kwamba huyu ajiriwe au asiajiriwe. Wakati mwingine kwa sababu ya kutaka kuajiri, umemwona labda ni binti ana heshima zake, ana muonekano mzuri, ana mvuto mzuri, unaamua kumshawishi atende dhambi ili mtende dhambi naye ili uajiriwe. Huo ni uharibifu. Usiku wa leo naongea na wewe, yamkini unaenda kanisani, unaingia kanisani au unaenda kwenye nyumba yoyote ya kuabudu, hayo unayoyafanya ni mabaya. Unapaswa uombe kutengenezwa upya na Bwana. Nia yako, mawazo yako, fikra zako, moyo wako, unapaswa kumwomba Bwana akutengeneze upya, akugeuze, akubadilishe. Nataka nikuambie jioni ya leo, hayuko awezee kutengeneza mtu upya zaidi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anaweza kumuumba mtu upya, ndiye anaweza kumgeuza mtu upya. Yeye peke yake ndiye aliyewageuza wahuni, majambazi, wezi, makahaba. Ndiye pekee aliyewageuza. Alimgeuza Sauli akiwa njiani kwenda kuwaua na kuwakamata watakatifu wa Mungu, kuwaburuta magerezani na kuwaua. Alimbadilisha akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akasema, u nani Bwana unayesema nakuudhi? Akamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi, lakini ingia mjini huko utaambiwa yakupasayo kutenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo alimgeuza Zakayo. Zakayo alikuwa ni mkubwa wa watoza ushuru, mtu maarufu, alikuwa na mambo yake. Bwana Yesu atusaidie.
Alikuwa na mambo yake, lakini alipokutana na Yesu, Yesu alimbadilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema rejeni basi. Kwa lugha nyingine, kubali basi kutengenezwa. Anasema tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Unapotubu unarudishiwa furaha ya wokovu wako ambayo imepotea, na anayeweza kukurudishia huyo ni Yesu. Kwa hiyo nikwambie, kutengenezwa upya na Mungu ni muhimu. Ni muhimu ili kusudi moja, kutengenezwa na Bwana, kukubali kutengenezwa na Bwana, kuomba kutengenezwa na Bwana ni muhimu kwa sababu moja, huwezi kumtumikia Bwana ukiwa mtumishi, ukiwa mwanakwaya, ukiwa mshirika wa kawaida. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa mchafu. Ukisoma Timotheo wa pili, ule mlango wa pili mstari wa 20 mpaka wa 21, Biblia inasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu au vya fedha tu, vipo vyombo vya aina nyingi, vya miti, vya udongo. Biblia inasema vingine vina heshima, vingine havina heshima. Biblia inasema lakini ikiwa mtu amejitakasa, ule mstari wa 21, lakini ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kimfaacho Bwana, kilichosafishwa, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Unaona? Lakini ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, au watu gani? Wauni, makahaba, walevi. Wewe mtu wa Mungu umekimbia, umejitenga na hao watu. Biblia inasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga nao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kimfaacho Bwana, kilichosafishwa, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Kwa hiyo ukifanya matengenezo ndio utapata kibali vizuri cha kumtumikia Mungu. Mungu hafurahiwi kumtumikia tukiwa wenye dhambi. Katika ile Isaya 52:11 anasema iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Ndio maana Agano la Kale watu walikuwa wanakufa. Makuhani waliokuwa wanaenda wana makando kando, wana mambo ya dhambi, njia zao haziko sawa, walikuwa wanakufa. Kwa hiyo matengenezo ni muhimu kwako, kwangu, ili tumtumikie Bwana tukiwa na kibali kwake. Lakini ni lazima tutengeneze, kwa sababu huwezi ukamwona Mungu usipotengenezwa, usipotengeneza maisha yako. Bwana asipokubadilisha na kugeuza, huwezi ukamwona Bwana. Ndio maana katika kitabu cha Warumi ile sura ya 6:22 utasoma kwa wakati wake. Biblia inasema hivi, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida ndio kutakaswa na mwisho wake uzima wa milele. Hebu sikiliza Rumi 6:22. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi, mnayo faida ndio kutakaswa. Mkisha kuwekwa huru na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Mpendwa msikilizaji, huwezi kumwona Mungu usipokuwa mtakatifu. Waebrania 12:14 nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, japo haijadhihirika bado atakavyokuwa. Biblia inasema lakini tunajua atakapodhihirishwa Kristo tutafanana naye. Mstari wa 3 anaisha anasema na kila mwenye matumaini haya. Matumaini gani? Matumaini ya kumwona Mungu. Biblia inasema hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Na kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Kujitakasa ndio hayo matengenezo. Tunapoabudu na kusifu mbele za Bwana, tunatengenezwa katika sifa. Roho Mtakatifu anatutembelea, anatuosha. Ndio maana somo letu usiku wa leo, Omba kutengenezwa na Bwana. Omba kuumbwa upya na Bwana. Omba kurejezwa upya na Bwana. Maana huwezi kumwona Mungu usipokubali kutengenezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini matengenezo pia yana faida hii, utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kuomba kutengenezwa na Bwana kuna faida kubwa. Ndio maana Daudi kama mtumishi wa Mungu, najua kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi chote sura 100, sura zote kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 150. Hizi Zaburi zimegawanywa katika mafungu makubwa matano. Fungu mojawapo ni la kusifu na kuabudu. Ziko zaburi zinazohusiana na kusifu na kuabudu, ibada. Ziko zaburi zinazohusiana na shukrani tu. Ziko zaburi zinazosema ukuu wa Mungu. Zipo zaburi za toba kama hii tunayojifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii Zaburi ya 51 ni moja ya zaburi zinazohusiana na toba. Kwa mfano hata Zaburi 32 ni zaburi ya toba. Anasema nilijizuia nisiseme, lakini nikashindwa, ikabidi nikujulishe dhambi zangu. Sasa nikakusomea kwa ufupi sana, japo muda wetu unaisha. Zaburi 32 pia ni zaburi ya toba. Hebu sikiliza Zaburi 32, nisome haraka mstari wa 3. Kwanza mstari wa 2 anasema, heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna ila. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka, hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Mstari wa 5 anasema, na alikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Na alisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Ni zaburi ya toba, Zaburi 32. Hata ungesoma pia Zaburi 38, zote ni za toba. Pamoja na hii Zaburi 100, Zaburi hii 51. Hata Zaburi 130 pia ukichunguza, mimi nimezipitia pitia, ni zaburi zinazohusu toba. Kwa hiyo Daudi anaposema maneno haya aliona uharibifu, ndio maana akaomba kutengenezwa upya na Bwana. Usiku wa leo kubali kutengenezwa upya na Bwana ili uendelee kula mema ya nchi. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikubali kutubu na kuacha dhambi mtakula mema ya nchi. Lakini ukitii Bwana atakuwa pamoja na wewe pia, lakini utapata nafasi ya kumtumikia Mungu vizuri. Mtu akiwa amejitakasa na hao atakuwa chombo cha kupata heshima kimfaacho Bwana, kilichosafishwa, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Lakini ukikubali kutengenezwa, unapata tiketi ya kumwona Mungu, ya kukaa na Mungu milele. Bwana akusaidie, Bwana atusaidie. Ukubali uombe kutengenezwa na Bwana. Funika macho yako nikuombee. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Usiku wa leo tumekuwa na hii saa moja juu ya kujifunza kuomba au kukubali kutengenezwa upya na wewe. Matengenezo ni muhimu ili tukuone wewe, ili tukae na wewe milele, ili tukutumikie kwa furaha, ili tuwe na tule mema ya nchi. Bariki ndugu huyu mtazamaji na msikilizaji wa Sipuka TV, achukue hatua ya kukuomba kutengenezwa na wewe, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.